Usiniulize maswali mengi, lakini katika makuzi yangu nilifundishwa kabisa, ukiwa kanisani, ukiwa umekaa, ukamwona mtu mwenye umri mkubwa anakuja, mpishe kiti. Kizazi hiki wako bize tena, wanachati kabisa, na akigundua unamwangalia angalia, anaimba nyimbo mpaka anafumba na macho, twae wangu uzima, huko anapiga jicho, mzee akapata kiti cha kukaa au bado. Hey. Maana ya kuheshimu wazazi ni ipi? Hapa naongea na vijana kidogo. Namba 1 ni kutii kwa moyo wa unyenyekevu hata usipoelewa, kwa kuwa ni agizo la Mungu. Ukiwasomea vijana wanakuambia mchungaji, hiyo hapana. Vijana wote naomba mnisikilize hapa. Huyu mzazi wako hana degree, wewe unayo. Mzazi wako darasa la 7, wewe una degree, umesoma, umetembea sana. Yeye kutembea kwake mwisho ni Tarime. Nakubali kabisa, mwisho wake ni Tarime mjini. Wewe umeenda mpaka London. Nataka nikupe habari leo, hujamzidi chochote. Usije ukajidanganya, hujamzidi chochote. Kwanza alikuja duniani kabla yako. Ikiwa huna habari, alikufunga nepi. Kizazi hiki ndo kinajua Pampers, na Mungu awaepushie madhara yake. Hakijui nepi hiki. Mtu kama alikufunga nepi, mtu kama aliteseka ili wewe uweze kula chakula ukiwa hujitambui, mpe saluti yake. Usije ukajidai kwamba wewe ni mjanja sana. Tena hata hiyo degree ulionayo ni ya kwake. Haleluya. Usije ukajidai ni ya kwako, ni ya kwake. Baba akamwambia, oh, msomi njoo. Na yeye kichwa mbovu akaenda. Mzee akamwambia, aisee, kweli umesoma mwanangu. Mzee akanyoosha mkono, akachukua kalamu alikuwa ameweka kwenye mfuko wake hapa. Akachukua ile kalamu akaichomoa, akaweka kwenye koti lake. Akamwambia, nimechukua kalamu yangu. Mimi kujua hiki kisa nimekijua wakati nimekuta huyu msomi wa uchumi anachoma mkaa. Ndio nikauliza, huyu jamaa vipi? Akaniambia, oh, hujui kilichomkuta? Nyie wadogo mlikuwa wadogo hamkujua. Nenda nyumbani ukaulize utasimuliwa. Ikabidi niende jamani. Mbona huyu jamaa nasikia ni msomi mzuri kabisa wa uchumi, akitafutiwa kazi hataki, yeye anataka achome mkaa. Akamwambia, huyu kalamu yake ilichukuliwa. Habari iliisha. Sasa vijana, kijana yeyote atakayesikiliza ninachokisema ukakizingatia, utatoboa kwenye maisha. Kuna saa mzazi wako ataongea kitu hukielewi, usibishane naye, tafuta kueleweshwa kwa upole. Sijui kama mnanielewa hapa. Yaani huelewi kabisa, huyu mzee mbona ananiambia kitu ambacho hakiko sawa sawa kabisa, unakiona kiko sawa. Acha kujibizana naye, acha kumuonyesha kwamba na wewe unajua. Anayeumia ni wewe, sio yeye. Nenda subiria hasira zake zimepoa kabisa, yuko kawaida kabisa. Nenda mwambie, baba samahani, mama samahani, kuna jambo nahitaji niongee na wewe. Ehe, jambo gani? Mwambie lakini nataka tuongee ukiwa umetulia. Atakwambia mwanangu nimetulia. Mwambie jana umeniambia, umenieleza. Natoa mfano mabinti sasa.
Umeniambia kabisa nisiolewe na yule, hafai kabisa. Umeniambia sababu za msingi, nimekuuliza hujasema. Ninakutii na ninakubali, naomba unieleweshe. Ni kweli kisheria una uhuru wa kuolewa na yeyote unayemtaka kwa sababu una miaka 18 na zaidi. Nakubali una huo uhuru kabisa. Lakini kuna saa nyingine hawa wazazi wanaona usichokiona. Hii ni hazina ulionayo. Mimi ukiniuliza nitakwambia hivi, kumhudumia mzazi wako akiwa mzee ni ibada. Kuna wengine mmetishiwa kufukuzwa kazi kwa sababu ya mzazi wako. Mzazi hana mtu wa kumhudumia, yuko kijijini, mazingira ni magumu, ofisini naomba ruhusa wanakataa, kule mzazi wako anateseka, unaomba ruhusa wanakataa, mpaka mzazi wako huku hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kama una akili timamu, acha ufukuzwe kazi, nenda kamhudumie mzazi wako. Acha ujinga. Hii kazi unayoitetea hii, mzazi wako atakapokufa kwa sababu ya kukosa huduma, unaweza ukapoteza kazi na ukapata laana. Mimi nitakuona we ni shujaa ambaye nitasikia amefukuzwa kazi kwa sababu alienda kumhudumia mzazi wake kijijini. We una akili timamu. Haleluya. Wahudumie kwa fedha, kwa huduma zote za hospitali. Naongea maana sijui maisha kila mmoja, naongea kwa ujumla. Kama baba yako mama yako yuko hai, hana bima ya afya, mkatie bima. Haleluya. Kusanya pesa kamkatie nini? Bima. Ili mzee jambo lolote linatokea yuko salama, kuna namna kumhudumia kiafya, utapata baraka. Haleluya. Kumheshimu mzazi maana yake ni nini? Utakuja na kwa wazazi baadaye uko mbele ya safari. Kama amekuumiza kwa kukuonea, nenda kapige magoti kwa Mungu. Mwambie Mungu, huyu ni mzazi wangu, umenionya kwamba nisimnyoshee kidole, na mimi nimedhamiria sitamnyoshea kidole, ila hiki anachoniambia mimi sijakifanya na siwezi kumjibu vibaya. Nipe hekima ya kunyamaza na kuondoa moyoni nisiumie, nimpende kama kawaida. Ukinyanyuka pale, mtendee mzazi wako kama kawaida, utachota baraka. Kuna wale anakuambia nilipompa pesa alienda kunywa pombe. Umesikia eh? Nimegusa Ikulu. Kwa hiyo simpi tena. Anaumia, unasingizia. Mimi nakushauri hivi, sio kwamba uache kumpa pesa, ila hakikisha ya kwamba yale mahitaji yake ya msingi anayapata. Haleluya Bwana. Akikubana sana, anataka pesa kabisa kwa sababu unajua, natoa kwa mfano kwa wazee. Mzee hata kama umri wake umeenda kiasi gani, kama bado akili zake zinachaji, kitendo cha kukaa bila pesa mfukoni unamwathiri kisaikolojia. Kwa kilichoko ni kupunguza idadi ya pesa na kumuomba Mungu zitumike vizuri, lakini sio kumnyima. Usije ukajidai wewe ni mjanja. Kumnyima kabisa unajiletea matatizo. Hukumtuma kunywa pombe, ongea naye, mwambie kabisa, baba, mimi nakupa, lakini usifanye. Ngoja nikupe mfano. Mimi kijijini kwetu kule nina baba wadogo, baba wakubwa. Mungu amenijalia wazazi wangu wawili wote ni wacha Mungu, kwa hiyo sitegemei chochote kama hicho, lakini na wengine ambao hawajampokea Yesu. Siku moja niko pale, akaja mmoja wapo kati ya wazazi wangu wa karibu au wengine wa pembeni, akaja akaniambia, uncle, naomba unipe 5,000. Namjua ni mnywaji kabisa. Unafanyaje? Na ni mjomba wangu, lazima nimpe, na anakunywa pombe. Kwa nilichofanya tu nikamwambia mjomba, mimi na shilingi 5,000 hapa. Akaniambia mimi ndio maana nakukubali. Hivyo hivyo mimi nakukubali. Wewe uninyimi. Nikamwambia lakini mgogoro wangu najua nikikupa hapa unaenda kunywa pombe. Akasema uncle, kwa kweli umesema. Hapo hujadanganya. Nikamwambia sasa unakumbuka mimi nafanya kazi gani? Akasema we ni mchungaji. Mchungaji anaishi kwa mshahara wake ni nini? Ni sadaka. Nikamwambia kwa hiyo unakwenda kutumia sadaka kunywa pombe? Akasema hapana, hii nitanunua unga.
Hanificha, anasema hao wengine akina fulani wakinipa hawa ndio nitaenda kununulia pombe. Lakini ya kwako ni ya unga. Alivyo na nasi nasema anko, sikudanganyi. Kama huamini twende wote dukani. Nikataje listi ya vitu vyangu vyote ninavyohitaji. Sasa hiyo tu ni bahati, lakini maana yangu ni kwamba hata kama ningempa akaenda akanywa pombe, mimi niko salama. Kwa mfano, naongelea kwa watu wa sadaka kanisani. Umetoa sadaka yako, alafu kati ya wale wakusanyaji mmoja akaamua kuichukua akaila ile sadaka. Unajua wewe uko salama? Si unajua hivyo eh? Mtoaji uko, mwenye makosa ni nani? Ah, mmempa jina baya eti mdokozi. Vijana mnisikilize hapa. Nilikuta mtu mmoja, wengine hii video huenda ameshaiona, amepiga selfie video. Mama yake yuko kwa nyuma. Alafu anatangaza mama yangu ni mchawi. Sio umewahi kuiona hiyo eh? Watu wote nawaambia mumuone. Yule mama watu yuko nyuma kule anasema, wewe fulani, anatangaza mama yangu ni mchawi. Nikatazama ile video, aliyenitumia ile video nikamwambia mimi sijui ni mchawi au sio, lakini hiki alichofanya sio sawa. Yaani hata kama bado ni mama yako. Ni sawa na mtu ambaye anakwambia siwezi kumsaidia baba yangu maana alimtelekeza mama. Ugomvi wa baba na mama haukuhusu, hukuwepo. Na wakati mwingine bahati mbaya kina mama, kuna kina mama ambao wanaingilia ule ugomvi, anawasimulia watoto, huyu mzee msimuone hivi, aliwaacha nyie, na kanasimuliwa nikiwa na mimba ya huyu. Mwisho anasema kwa kweli huyu mzee hafai kabisa. Sasa inafikia umri unamtambua baba yako ni huyu, au anakuja kusalimia, au hata mmemjua tu yule mzee ana shida, unasema mimi siwezi kumsaidia kwa sababu alimtelekeza mama, alituacha. Ngoja nikwambie, ni kweli hakuwasaidia, hakuwasomesha, aliwatelekeza, aliondoka. Hiyo ni sawa kabisa, lakini ukumbuke yafuatayo: kuna DNA ya kwake inatembea katika damu yako.